Mimi hapa nyumbani kwangu naishi na mtoto wangu tu hapa kama unavyomuona, tuko wawili. Kuona wewe utakuwa familia yetu. Sasa mwenzetu, nilikuwa nataka kujua wewe umetokea wapi?
Nilikuwa nimetoka kusini. Kuna wilaya moja inaitwa Nachingwea huko. Nikasema nije kutafuta maisha Dar es Salaam. Na bahati nzuri siku ambayo nakuja ndo siku ambayo kuna mtu ambaye nimeunganisha sehemu ya kwenda kufanya kazi. Nikawa nimeenda kufanya kazi ya kuuza chips. Ya. Nimeuza pale kama siku 4 hivi. Lakini kwa bahati mbaya tulishindana na bosi. Bosi akaamua anifukuze kazi. Ya, kwa hivyo na kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni hapa Dar es Salaam, sikuweza kupata sehemu yoyote ya kujihifadhi. Kwa ndo mpaka ule muda ambao mimi nimetoka nikawa umenikuta hapo nje.
Msee, pole. Pole sana.
Kwa hivyo. Kwa hiyo sina muda mrefu sana Dar es Salaam hapa. Sasa hapa mimi nilikuwa tu najaribu kutafuta namna ya kurudi nyumbani Nachingwea.
Ah, kubwa nyumbani ni Nachingwea.
Nachingwea ndo nataka nirudi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata hivyo kule yenyewe ndo hivyo.
Se, pole sana. Pole, ndo matatizo, ndo dunia, unajua. Pole sana. Sasa umekula kweli?
Mimi kiukweli sijala kwa sababu mara nyingi nilikuwa nakulaga pale kwa boss pale. Nilikuwa nakulaga chips au mpaka mke wake alete chakula, lakini siku mbili hizi hakuletaga chakula, tulikuwa tunapikaga pale pale. Hasa leo tangia asubuhi sijala chochote.
Pole. Sasa ngoja mimi nikuandalie chakula. Weka hapo, tulia, nikuandalie chakula ushibe kabisa, alafu mambo mengine tutaongea kesho.
Asante sana.
Sijali, sisi sote binadamu, kuwa na amani, sawa? Kuwa na amani, sisi wote ni binadamu, kusaidiana ni muhimu. Sasa kama huu usiku wote ningekuacha ungepata matatizo. Hata mimi ningeandikiwa dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa na amani, sawa?
Asante.
Mtoto, njoo muandalie anko. Karibu, Patrick. Lete meza pale tumwekee anko. Karibu.
Asante.
Ango karibu.
Asante.
Sikia tupo nyumbani.
Asante.
Kuwa na amani, kuwa na amani kabisa.
Haya.
Vile viatu vyako ulivitoa pale? Eh?
Kuvuta juu.
Eh.